Juzi kati baada ya Diamond Platnumz kuachia ngoma yake mpya ambayo inajulikana kama Kamatia na kusumbua ile kinomanoma, lakini japokuwa kulikuwa na vitu vingi vimetokea na vimeingiliana pale, uliona ameachia Platnumz ngoma yake, lakini mtu mzima Jeshi pia akajibu mashambulizi. So kuna vitu vingi vimetokea, lakini kuna maneno pia ambayo aliandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake. Kubwa zaidi ni kwamba ngoma yetu sasa hivi pia imeonekana kupostiwa kwenye mabango ya kibiashara kule Los Angeles. Unajua ukipita mfano kwenye miji sehemu tofauti tofauti ambayo ina mabango ya biashara. Mfano ukipita Dar es Salaam, Mbeya pia kuna baadhi ya mabango ambayo unakutana nayo. Ukienda Mwanza pia kuna mabango makubwa ambayo unagumiana nayo yanakuwa na picha ya msanii. Sasa hivi ukipita kwenye mabango mengi, mfano hapa Dar es Salaam utakutana na Diamond Platnumz akiwa kwenye mapozi tofauti ya biashara zake ambazo amekuwa balozi anazitangaza. So kupitia pia United States of America kuna bango ambazo zimeonekana kadhaa zikionyesha ama zikizungumzia ngoma mpya ya Inama ya Diamond Platnumz. So moja kati ya big deal na ni biashara kubwa kuwahi kufanyika na kuonekana, ni mchango mkubwa ambao anaonekana nao kuwa nao Diamond Platnumz. Unajua kuonekana kwenye mabango ya wenzetu kule Marekani na kuaga si mchango mdogo, yani kule kwa sababu pia kimziki wameenda ile kinoma. So moja kati ya kitu kizuri kuonekana ni ngoma ya mshikaji wetu Diamond Platnumz kuonekana kwenye bango kubwa kabisa kwenye jiji kubwa pia la Los Angeles, United States of America. So ni mchongo mkubwa sana. Imagine Diamond Platnumz akiwa ameapia kwenye bango kubwa pale, afu amekula pose moja matata sana. Achana na hizo pose, lakini kinachoonekana sasa hivi ni ngoma yetu inajulikana kama Inama. Imekuwa ni mchongo mzuri sana. Nakumbuka Mbosso Khan pia albamu yake ya Definition of Love ilionekana pia kwenye jiji kubwa la Los Angeles. Ukitizama vizuri bango hilo utaona lina ukubwa fulani wa maana na imeonekana Kamata kama ambavyo imekaa, lakini pia ikiwa na logo zake za WCB pembeni pale, lakini bila kusahau mnyama mwenyewe, mnyama mkali Simba akiwa amekaa na pose lake na picha yake ambayo inaonyesha mikono na inasadikika ni mikono ama inaonyesha tu ni mikono ya kina dada kadhaa ambao wamemshikilia kwa nyuma. Ni picha kali na ni bango kali ambalo linavutia. So sasa hivi Simba Platnumz anaonekana live, ukipita mitaa ya Los Angeles pale utagumiana naye. Kwa wanangu ambao mnapata bahati ya kusafiri kuelekea United States of America, basi mtakutana na Kamata kule ikiwa imepostiwa na mtu mzima Chibu mwenyewe akiwa ametulia pale. Ni bonge moja la mchongo. Nafikiri moja kati ya dream kubwa za Diamond Platnumz mwenyewe kuwahi kuzifikiria kwenye mziki ambao anaofanya ilikuwa ni mafanikio ya namna hii ambayo anakutana nayo sasa hivi. So wakati dunia pia inaendelea kusubiri kugawa tuzo za BET Award, lakini pia ni muda ambao ukipita mtaani utakutana na Chibu. Nafikiri yeye mwenyewe ameenjoy kujiona akiwa kwenye bango moja kubwa katika jiji kubwa pia la Marekani pale, kwa sababu kwa Tanzania ameshasumbua sana huyu jamaa, amekaa kwenye mabango mpaka amekaliana, lakini sasa hivi amehamia pia, amevuka boda, wataalamu wa mambo wanasema amehamia United States of America. So mchongo mdogo, pongezi nyingi sana kwa Chibu Dangote, mtoto wa Bisandra, lakini pia CEO wa WCB na Wasafi FM na TV pia kwa michongo mikubwa ambayo amekuwa anaifanya. Tumwombee kila la heri kwenye yote ambayo amekuwa anayafanya. So unaruhusiwa pia kudropisha down comment yako na kumpa congratulation, pongezi za kutosha tu kwa Simba na kutoa pia ya kwako ya moyoni, kwa sababu chuki pia hazijai kukosekanaga. Nafahamu binadamu hivyo ndivyo tulivyo. So dropisha chochote ambacho unacho hapo down sehemu ya comment, alafu mimi nitaifanyia kazi na nitatoa shout kibao pia time nyingine kupitia hapa hapa GOSSIP, yani Gossip Unlock. Kwenye microphone mimi naitwa Samba, endelea kuwa karibu na Gossip Unlock, lakini pia hakikisha una subscribe na turn on notification kengele, hapo michongo itakuwa fresh sana, na hiyo ni moja kati ya tiketi yako nzuri ya kwenda Mjini na chama la wana ya Ntinga nambari moko GOWSIP. Tomorrow is another beautiful day wanangu. See you.